Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki na wala hatushikiki kwenye haso zetu, haswa mwanzo wa wiki. Of course, get yourself a cold Coke and feel good about it. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes, na bado tunaendelea na mastori bwana. Ochu Sheggy ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana, lakini kuna tetesi ambazo tumezipata. Kama unavyojua ENEWZ kazi yetu sisi ni kufukunyua na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha ya wasanii, right? Bwana, kuna tetesi kwamba eti Ochu Sheggy anapigwa, analelewa pia na Witness, afu akizingua tu kidogo mkongoto anaupata kama kawaida, kama ni Mziwanda na nani?
Bana, this is another Nuh Mziwanda Shishi baby drama.
Yeah.
Pale ambapo unamuona of course msanii au mtu maarufu wa kiume anaishi na mwanamke fulani mwana bana, lakini maisha yake huyo msanii wa kiume yanategemeana sana na huyo msichana ambao anatoka naye au ana mahusiano naye ya kimapenzi.
Yule mtoto na imagine Witness akimnyanyua.
Basically tushaiona of course kwa Shishi na Nuh Mziwanda, so inatokea pia kwa Witness na Ochu Sheggy, na Ochu anazungumzia hili.
Aha. Na Sheggy.
Saa nyingine watu picha wanayoiona sio picha iliyopo, sawa. Kuna kitu kinaitwa abstract. Mimi ni mchoraji by the way. Kuna michoro ya mafumbo. Unaweza ukaona kitu fulani kumbe sio, mpaka nikufungulie mimi. Tofauti na huyo mtu mnavyomuona, yani analainika vibaya mno. Kama yeye ni chuma, mimi ni grease, na kazi ya grease unaijua kwenye chuma ni kulainisha ili chuma kiendelee kuishi.
Wanaume wengi wamekuwa wakizungumza hivyo ili kuficha mabaya ya wapenzi wao. Ni wewe ni mmoja wao?
Nadhani jibu zuri atakupa yeye. Alafu usisahau kitu kimoja kwamba kwangu ni mwiko, yani mtoto wa kike kunipiga hawezi yoyote yule, nakwambia, sawa. Na huo ugumu wake mimi sijai kuona. The more watu wanavyozidi kumuona mgumu, ndo the more mimi nazidi kumuona sexy.
Bwana, watu wanasema wanakuona sana kwenye vibanda vya chipsi, hata mama kupika hataki.
By the way, Witi ni mtu ambaye anapika vibaya mno. Sawa. Iko hivi, huwezi ukatoka na mwanamke, yeye anafanya mziki, mimi nafanya mziki. Sometimes mna studio session usiku mkali sana, sawa. Mmerudi home saa 7. Unamuingizaje mtoto wa watu jikoni? Eh? Mi mtu wa Tanga bana, mi so wale wa naomba unipikie. Ah ah. Kachoka, tunaenda kutafuta chakula tule wote. Eh, anahitaji kupumzika, kwani yeye chuma au robot?
Sipiki leo, utapika mwenyewe.
Haiwezekani. Labda aniambie amechoka, nitamuelewa. Lakini eti kuvimba eti apiki. Ha!
Na mwanaume huwezi kufanya lolote, unakula chipsi kila siku.
Situation gani? Katika situation gani ananiambia hivyo? Apiki leo kwa sababu amechoka, apiki leo kwa sababu mwanamke anachoka, anifulie, afanye usafi nyumbani, aoshe vyombo, apike, kila kitu, bado hajanipigia pasi. Kwa hiyo sometimes akikwambia sipiki leo, unaweza ukamwangalia anaongea hivi kwenye mazingira gani, amechoka. Kama amechoka, mwache.
Unawaambia nini sasa Watanzania wanaotazama sasa hivi EastAfricaTV ENEWZ, na wengine wamekuja na kauli za kusema wewe ni kati ya wanaume ambao wananyanyasika kwenye mapenzi yao, yani wanateseka, wanapigwa. Wewe ni kati ya wanaume ambao wanahitaji kudai haki zao za unyumba. Bwana, unawaambia nini mashabiki zako?
Iko hivi. Kwanza nahisi ninapendwa zaidi, sawa. Alafu hata robo ya manyanyaso. Alafu mimi sio wale watu ambao naweza nikatulia sehemu jambo likiwa limeniumiza, yani ninaosha dakika 0 tu kwa sababu kuna bebes kibao, sawa.
Unasema
Hey, kuna bebes nyingi, sawa.
kwamba
Kwa nini ung'ang'anie sehemu unayoteseka? Siteseki na enjoy, sawa. Yani kwenye upande wa mapenzi mzee, uliza kingine, sio hiko.
unamtishia Witness kumwacha, sio?
Simtishi kumwacha kwa sababu hajai. Yani siwezi kumtisha, hawezi kunitisha. Sawa.
Unasema
Hawezi kunitisha, siwezi kumtisha.
utalala nje leo ujue baba.
Subutu.